Anaingia Simba mpaka hii 2025 anaondoka, miaka 11. Na katika hiyo miaka 11 nakumbuka kwenye kumbukumbu zangu beki ambaye alikuja akaonekana kama vile atakuja ku take over alikuwa ni Kwasi kutoka Lipuli.
Okay.
Anatoka Lipuli Kwasi anakuja Simba na Mohamed Hussein anaumia mechi ya fainali ya FA, kwa maana ya ilikuwa ni FA ya hii tu kabla haijapata wadhamini, lakini kipindi hicho ilikuwa ni zidi ya nani? Zidi ya Mbao wa Moto.
Okay.
Mbao wa Moto, na ilikuwa ni kama sio Dodoma, kitu kama hicho. Fainali hiyo ambapo yeye anaenda anaumia, anapata majeruhi. Baada ya hapo msimu unaanza akawa anasubiri kwanza, lakini baada ya kurejea hapo yule ambaye alikuwa anafanya vizuri akabidi apishe watu, mambo yakaendelea, na wanaokuja wakawa ndo yeye ni kama SI unit ya kwamba yeye ndo kipimo cha wale ambao wanakuja.
Kama unataka namba, unaweza unamwezana na huyu.
Kama unataka namba unawezana na huyu, ndio huyu ambaye amefika hadi leo. Kwa hiyo mimi naona kuna wale wanasema wakijichanganya wakimpa namba anaweza akashow up wale ambao ni wazuri wakapotea, lakini kwenye mpira wa sasa hivi ipo hivi, sio sehemu ya kusema kwa maana kwamba kuna mtu anaenda kuzima mwingine ama anaenda kumzibia mwenzake. Sasa hivi michuano ni mingi, watu wanaweza wakagawana majukumu tu. Kuna makipa wanaweza FA mkacheza nyie, hawa kwa maana Champions League ama michuano ya kimataifa akacheza huyu hawa, lakini sasa ile range nayo ya muda, kwa sababu michuano ya kimataifa saa nyingine inakuja ni kwa mwezi mara mbili, alafu watu wanasubiri ligi kuu.
FA mkacheza nyie, sijui ya kimataifa wacheza hawa, ligi wakacheza hawa.
Kuna hapo ligi kuu mechi mnakutana nazo tatu kwa mwezi ama nne kwa mwezi. Useme tu ni ligi kuu, labda watu wanaweza kagawana dakika, so ikawa hivyo, lakini ni sehemu hiyo sasa ya kuwa na watu ambao ni bora sehemu moja, wanakupa manufaa kwa ule ushindani ambao wanaonyesha.
Okay. Kwa dakika moja kwenye mipira ya mwisho yenye matokeo, Nickson Kibabage, Shadrack Isaka Boka Medei Medei, alafu Mohamed Hussein Zimbwe Junior.
Ya ipo Mohamed Hussein Zimbwe Junior kaka 100% kwa wale ambao yupo nao, yaani unaweza ukafunga kutokana na takwimu na lakini pia na ule ubora ambao wanaonyesha wale wenzake ambao wapo
Mipira yake ya mwisho ina ya uhakika. Maamuzi ya mwisho kwenye box la mpinzani kuscore, Mohamed Hussein, Nickson Kibabage, Shadrack Boka.
kwenye kuscore. Niki ya Niki yupo superb kwenye kufunga, Niki anakupa matokeo.
Tatizo ni yule anatakaga moja kwa moja.
Yaani Niki anafunga lakini kwa mudi unamkutaga kwamba anaangalia kwanza option ya kwanza ni kumpa mtu pasi.
Hata michezo kama mitatu ya mwisho ya Simba amelalamikiwa sana. Yaani sehemu kabisa unaona hapa akiweka golini anafunga, lakini anamtafuta
Unaweza anafunga anamtafuta mtu mwingine ya ipo hivyo, lakini kwa Shadrack Boka ile ni engine ya kwamba tunakaba tutakaba vizuri mno. Yani kama kuna mtu ambaye ni msumbufu akiambiwa bwana huyu tunakupa kama ni sehemu ya kutembea naye kituo nukta, anaweza akatema mate huku mtu akafukia huku, yule anaweza akaenda naye, lakini pia kwenye ku overlap na kuunderlap hivyo vyote anaweza akakupa balance, kwa maana hakutesi yule, kwa maana ya kumtesa kiungo wako namba 6, lakini pia na winga wako.
Nipeni.
Ukimpa winga ambaye pia anaweza akampa msaada, lakini kwenye huo ubavu ama hilo eneo inakuja kuwa yeye anatendea kazi sana.
Sawa. Kuna mechi tunaweza tukamwona Boka ndani na Mohamed Hussein ndani mechi moja,
Sitarajii.
au tarajii hata kwenye michuano ya kimataifa
Sitarajii. Sitarajii. Kwa upande pia wa uhitaji, kwa sababu pale Young Africans kama unaenda na back 3, unaona kabisa kwenye back 3 una Mwamnyeto, una Dickson Job, una nani, una Baka.
kabisa.
Hao wote unaweza ukaenda nao na wakakupa kitu.
Sawa. Mtazamaji, naona unaweza ukatuambia kwenye sakata hili wewe ni mchezaji gani ama ni beki gani kati ya hawa watatu unampa nafasi ya kwanza kwenye kikosi cha kwanza cha Dar es Salaam Young Africans? Unaweza ukatuandikia hapo kwenye ujumbe mfupi wa SMS kupitia nambari ya simu ambayo ni 0758753939. Tuandikie hapo, tuambie wewe unaanza na nani? Una Shadrack Isaka Boka, una Mohamed Hussein Zimbwe Junior, lakini pia una Nickson Kibabage. Unaanza na nani kikosi cha kwanza? Nitasoma ujumbe wako hapa afu niambie unatokea wapi pia. Kwenye bega moja la Yanga kuna thamani ya shilingi bilioni 3.3 na wenyewe wametamba ni bega moja, hawajazungumzia ile la pili, hawajazungumzia hapa mbele.
3.3. Moja. Yeah.
Hawajazungumzia mgongoni.
nyuma
Ila kwenye bega moja tayari kuna shilingi bilioni 3.
B.
B.
Ukiniona mimi napata chochote ujue niko na B.
Na B. Hii inaashiria uwekezaji wa namna gani kwenye ligi yetu, lakini pia kwenye club kama club?
Ya, ni maendeleo. Ni maendeleo. Kinaashiria ni kwamba watu wanapiga hatua, sio kwamba tumefika pale, lakini kuna hatua ambazo zinapigwa.